Taarifa zetu. Hali ya sintofahamu inashuhudiwa miongoni mwa wakazi wa eneo la Sisenye Budalangi na idara ya misitu baada ya idara hiyo kupinga ujenzi wa wodi ya kujifungulia kina mama katika kituo cha afya cha Sisenye kilichoko katika msitu wa mlima wa Port Victoria. Kwa mujibu wa wakazi wa Sisenye, kituo hicho cha afya kilijengwa hapo kabla ya msitu huo kuchapishwa rasmi kwenye jarida la serikali.
Katika kituo cha afya cha Sisenye, wadi ya Bunyala Kaskazini, eneo bunge la Budalangi, miti inaangushwa katika sehemu ya kituo hiki ili kutoa nafasi ya ujenzi wa wodi ya kujifungulia ya kina mama hapa. Wakazi hapa, hasa kina mama, wana matumaini kuwa wodi hiyo itapunguza changamoto wanazopitia kutafuta huduma hizo katika hospitali ya kaunti ndogo ya Port Victoria. Shughuli hii inaongozwa na mwakilishi wadi ya Bunyala Kaskazini, Silvanus Alianda.
Saa zingine unakuja hapa, mtu anataka kujisaidia, wanakutuma port, ukienda port wamejaa, lakini saa hii tumefurahia, tunataka kupata yetu.
Kwa sababu wamama walikuwa wanasumbukana sana, hata boda wetu walikuwa wanalia usiku kuchapwa viboko kwa barabara kwa sababu ya wamama kubebwa usiku kuenda port kuzaa.
Hata hivyo, ujenzi huu umekumbwa na pingamizi kutoka kwa idara ya misitu katika eneo hili inayodai kuwa ujenzi huu utahitilafiana na msitu huo. Kulingana na wakazi wa hapa, kituo cha afya cha Sisenye kilijengwa hapa hata kabla ya msitu huu kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali.
Lazima tutajenga. Sheria iko liwe liwalo, na tunataka kuona ni mtu gani, na contractor tunamwambia anajua nani alimpea contract. Hakupewa contract na watu wa forest. Aendelee mpaka yule ambaye alimpea contract ndiye anaweza kuamuru kusema kwamba usijenge. Na hawa kama wako na malalamiko waende kwa governor.
Isisimamishwe tena vile ilikuwa imesimamishwa hivyo. Wamama hata vile walisikia wamesimamisha mipango, walipiga nduru, wakaamua kuja kuona ni nini mbaya ambayo inaweza fanya sisi tukatae kuzaa. Tuna support sana hii mpango, tuna support hii mpango iendelee mbele tena. Maternity ikiisha, wamama na waomba muzae sana.
Msitu wa milima ya Port Victoria katika eneo bunge la Budalangi uko kwenye ekari zaidi ya 300, huku kituo cha afya cha Sisenye kikiwa kwenye ekari 20 za ardhi. Wakazi wanasema ardhi hii yote inamilikiwa na jamii na bado hakuna mipaka.
Wakati County Council of Busia ilikuwa inataka kuwa phased out na katiba mpya, wakachukua shamba wakapeana forest bila public participation. Kama wangelikuja wafanye public participation, kwa sababu tuko na miradi ingine ambao zilikuwa hapa za kusaidia wananchi ambao zilitaka naye pia zijulikane na zipewe sehemu yake.
Mwakilishi wa wadi ya Bunyala Kaskazini, Silvanus Alianda, anasema lengo la ujenzi huu ni kuongeza uwezo wa kituo hiki. Alianda anaitaka idara ya misitu kuwaruhusu wakazi wa Bunyala walioathirika na mafuriko kujenga makazi mapya kando ya msitu huo.
Kunazo hata zile za zenye tumeweka rasilimali lakini sasa zimepotea. Kwa mfano kuna dispensary Bulwani iko ndani ya maji. Kuna dispensary ya Rukala iko ndani ya maji. Kunazo mingi ambazo sasa ziko ndani ya maji, na hii sasa tukiexpand tuweke hapa laboratory, tuweke mahali ya mama zetu kujifungulia na tuweke ward ya watu, itasaidia pakubwa sana kuliko ile rasilimali ambayo inawekwa kule ambapo maji inazidi kwa kuharibu.
Hata hivyo, afisa wa misitu katika eneo hilo Moses Machweni amesema kuwa ofisi hiyo ya misitu ina stakabadhi zote za kuonyesha kuchapishwa kwa ardhi hiyo katika gazeti la serikali. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Tukisalia eneo hilo hilo ni kwamba